Ya Uislamu, akawahubiria wakasilimu. Hii ikawa nusu ya pozo, nusu ya taslia. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Hapa Qur'ani inatuambia kundi la majini lililokuja wakasema tusomee, Mtume akasomea Qur'ani, wakarudi katika nchi zao Waislamu na wahubiri wameshika zimamu za dawa. Aya zinaendelea, ziko ndefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kumpoza mtume wake, kumlewaza, ndio akampa huo msafara. Ndio hiyo sababu nilokwambieni ajue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ana Mwenyezi Mungu na malaika wake na waumini, na wapo mitume kabla yake yeye walipigwa, walitukanwa, waliuawa wengine. Kwa hivi ndio safari hii imeanza, ndio sababu na alipokwenda katika mbingu mbalimbali aliyaona hayo. Watukufu wa Islam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Hivi ni visa vizuri ndani ya Qur'ani vimezungumzwa, zimzidishie mtu iman na ithbat. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka na malaika wawili, Jibrilu na Mikailu, akasafishwa moyo wake kumthibitisha katika dawa. Anafika eneo la kwanza, anaambiwa inzil fasalli hahuna, teremka usali hapa. Anauliza ni wapi? Anaambiwa hapa ndipo ambapo tahamia, panaitwa Taiba. Akaambiwa hiyo ndiyo Madina, utakuja baadaye utahamia. Wakati huo Mtume ana miaka 50, utakuja kuhamia, kwa maana kwa mwaka wa pili yake ndio alihamia. Akasema sehemu nyingine, akaambiwa teremka swali hapa. Akauliza hapa ndio wapi? Akaambiwa hapa ndipo Nabii Musa alikaa hapa. Akasema sehemu nyingine, akaambiwa hapa Nabii Isa. Sasa hapa tunachukua mafunzo gani? Mafunzo ya kwanza kwamba watembelee watu wema, watembelee waja wema, nenda taka dua zao, kutembelea maeneo matakatifu. Ndio maana akamwambia anzil fasalli hahuna, teremka sali hapa. Kwa nini hakuambiwa eneo lolote? Kaambiwa pale Madiana, kaambiwa pale kwa Musa, kwa Isa, mji wa Madina na maeneo mbalimbali. Hii kuonesha vizuri, na hili jambo sasa hivi limeondoka. Si rahisi kumkuta mtu anakwenda kwa watu wema akawatembelea, akataka dua zao, akataka nasaih. Mambo yamekuwa mengi, maneno yamekuwa mengi, lakini huo ndio mwenendo wa mitume na mwenendo wa watu wema. Eneo la pili, ndugu zangu watukufu, katika msafara huu wa ardhini ambao ni Isra, ni eneo amewakuta watu vinapondwa vichwa vyao, kila vinavyopondwa vinarudi kama vilivyokuwa, na yule malaika anaoponda vichwa hivyo ana nyundo la shaba kubwa, hawezi mtu yoyote kulinyanyua nyundo hilo ila biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Akauliza, na hapa tunachukua ilmu Kwamba uliza jambo hulijui, sema sijui, usifutu masala huyajui. Na Mtume kajiweka manzili ya mwanafunzi na Jibril mwalimu. Hili lijulikane na watu wawe na adab na hishma na walimu wao na wakubwa wao na viongozi wao, wawe na hishma na hata mtoto mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha anzilu nnasa manazilahum, watu wape vyeo vyao na maeneo yao. Kwa hivi hapa akauliza, akaambiwa hawa ndio wale ambao hawaswali swala tano, maana swala tano nzito sisi. Tatathaqalu ruusuhum bisalawati almaktuba, vichwa vyao vizito kwa swala za lazima. Ndugu zangu watukufu, hiyo ni adhabu ya mtu asiyoswali. Awalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyama as-sala, jambo la kwanza atahesabiwa mtu ni swala tano hizi ambazo tunazo. Akipita mtihani wa sala amepita katika yote, akikwama hapo amekwama katika yote. Akafika mahali vile vile akaona watu wanalima siku moja, wanapanda, wanavuna kwa siku ile ile. Sisi tumezoea kuvuna mwaka au mwaka mara mbili, lakini wale wanalima siku hiyo hiyo, wavuna siku hiyo hiyo. Man haula, anauliza kumuuliza mwalimu wake, kina nani hawa? Akaambiwa hawa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanaotoa mali zao katika njia za Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukiambiwa nini, ikiwa msikiti, ikiwa madrasa, ikiwa kuchimba kisima, kusaidia wasiojiweza na kusaidia wajane, kusaidia yatima, kusaidia hata mwalimu mmoja ukatoa mshahara wake au imamu. Mifano hii iko mingi wala haina idadi. Akaambiwa huu ndio mfano wake, kila wakivuna wanazidi kupata. Na wewe na mimi tukitoa katika njia za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wala hutimizi siku mbili wala tatu, utaona akarudisha ile zako na zaidi. Ukitoa 100,000 utapata 500,000, ukitoa 10,000 utapata 50,000. Hiyo mifano akijaribu utaiona, lakini ule ubakhili ukishika mtu haamini hayo, lakini hayo ndio waliokuwepo. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallama msafara huo alikwenda katika siku hizi, mwezi huu, na haya kayaona, sio ndoto, kayaona hasa, yuko macho na mwili wake na roho yake. Wakati wa kutaja khilafu hatuna, lakini kayaona. Anakuta mfano mwingine, huu ni mfano wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa dua. Wakati mtu akikutwa na majanga kama hili tulokuwa nalo la sasa hivi la korona, laenda la rudi, basi Mwenyezi Mungu anataka kuombwa. Anasema lau walirudi wakati wa shida zao, lakini wapi, watu wanajisahau. Warudi kwa Mwenyezi Mungu kwa dua mbalimbali zilokuwepo zilopita kwa mitume. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea na farasi na yule mnyama Buraq, anamuona mtu kiumbe anakuja na kinga cha moto, mwenge wa moto, mwenge wa moto, anamkimbiza, anamfuata yeye, kila akigeuka anamuona yuko karibu. Akamuuliza mwalimu wake tena, huyu ni nani, nifanye nini? Akaambiwa yule ni ifritu min aljin, jini mbaya, lakini mimi ninayo dua. Dua hiyo nikikutaka nikufundishe, kile kinga chake na ule mwenge wake wa moto utaanguka, utamuunguza mwenyewe. Tazama hapa, ndugu mtukufu Muislamu, unafundishwa wewe dua kwa jambo lolote la adui muovu au maradhi au chochote, basi hakikupati na kibaya kitaondoka.
Akamwambia nifundishe. Bala, fundishe. Akamfundisha a'udhu bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, mpaka mwisho, maneno kidogo marefu. Lakini vile vile unarudi katika hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza matokeo ya pale, alianguka yule mtu mbaya, yule kiumbe mbaya hakumfikia Mtume, akaanguka na ukamuunguza mwenyewe yule moto wake. Na Mtume anatufundisha atakaisema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kasema thalathu marratin. Na hii napenda kutaja baadhi ya vijana wetu kidogo wamekuwa tunakuwa baadhi wengine tunafuata makundi, hatufuati hata hizo hadithi. Waweza kuambia mtu usitaje mara, hahitaji idadi katika uradi. Mtume akasema thalatha marratin, mara tatu. Ukisema hilo unanusurika na majanga na maovu na kila kitu na kila kitu kibaya katika masaa 24 uko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa ndio maana nikasema Isra wal Mi'raj inatumika miaka yote, wakati wote, siku zote, na Mtume kafundishwa na Sayyidina Jibril alayhi salam. Kabla sijaingia hotuba ya pili, tutaje kisa kimoja. Hiki ni kisa cha imani. Mtume kaoneshwa sallallahu alaihi wasallam Muislamu namna gani awe na imani. Kafika mahali akasikia harufu nzuri inazidi hata mafuta ya miski au perfume yoyote unaijua duniani sasa hivi, hiyo harufu nzuri sana. Akamwambia, ma hadha ya Jibril, jambo gani, harufu gani hii nzuri kiasi hichi? Akamwambia, hapa kimetokea tukio tukufu. Huyo Firauni alikuwa anadai uungu alikuwa na mtumishi mwanamke msusi wa binti yake, na yule alikuwa ni Muislamu wakati wa Nabii Musa huo. Akati anamsuka lile shanuo lilianguka, yule mtumishi limemwanguka shanuo yule msusi, akasema bismillah taisa Firaun, kwa jina la Allah Firauni ameangamia, na aliokota shanuo. Yule mtoto wa Firauni akasema, wewe una mola isiyokuwa baba yangu? Kwa sababu Firauni akijiita Mungu. Akamwambia, naam, rabbi wa rabbuka Allah, mimi mola wangu Allah na wewe mola wako ni Allah, aliumba mbingu saba na ardhi saba na bahari na kila kitu. Hayo maneno anamwambia mtoto wa mfalme ambaye Firauni alijiita uungu na angamiza watu usiku na mchana. Akamwambia, je, nimpe habari baba yangu kama umesema maneno hayo? Akamwambia, naam, mwambie. Alivyopewa habari Firaun akamwita yule mtumishi, na mtumishi alikuwa na watoto wawili na mumewe, na wote walikuwa Waislamu wa Banu Israili. Akaambia, nakutakeni nakupeni masaa, mrudi na mkiri mimi ni Mungu, hakuna mwingine. Wakasema hapana. Akasema, sisi kama Firauni na utawala wangu nitakuueni, mnasemaje? Wakasema sisi tuko tayari kwa ajili ya Allah. Ndio wakasema iman. Tazama hawa Waislamu. Akasema mimi nitatayarisha sufuria la mafuta yenye kuchemka, nitakuingizieni mmoja, nitakuingizieni mmoja baada ya mwingine. Wakasema sisi tunataraji kukutana na Mola wetu na tunataraji pepo ya Mola wetu, tunataraji msamaha wa Mola wetu, yeye ndio muweza. Likaanjikwa lile sufuria la chemka na mafuta, sio maji, mafuta. Wakaambiwa waingie mmoja baada mwingine. Akaanza baba awiva, amuona mumewe vile anavyokufa. Akaingia mtoto, akafika mama na mtoto mchanga mikononi.
Akawa anasita, si kumwogopa Firauni wala moto, anamwogopea mwanawe mchanga. Mtoto huyu Mwenyezi Mungu alimtamsha, akatamka, idkhuli wala tatakaasi, ingia au qai katika riwaya, wala usisite. Wanasema huyu ni mmoja katika watoto 10 aliowatamsha Mwenyezi Mungu, hatuna wakati wa kuwataja sasa hivi. Akaingia. Hawa ni mashahidi wa kwanza peponi katika watu wa Musa alayhi salam. Maneno haya anasimuliwa eneo la tukio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Jibril mwalimu wake. Kwa hivyo hatusomi haya kwa kutoa visa vya kuzungumza, tunataka tuchukue mawaidha, mafunzo, imani. Mmeiona hiyo leo? Sasa sisi tuchukue tukio hili turudishe katika wakati wetu. Ndio maana ya Isra na Miraj, sikusikiliza. Leo sisi tunaabudu mali, mali ndiyo imekuwa Mungu wetu, astaghfirullah. Ukiambiwa hapa kuna mamilioni au milioni au mwingine hata milioni haifiki, atakata mkono wa mtu, atamuua mtu, atamnyang'anya mtu, atamdhulumu mtu, atafanya vyovyote na kuingia katika mambo hatuwezi hata kuyasema maovu. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, unamwona yule ambaye matamanio yake ndio Mungu wake. Kwa hivyo hapa tizama hawa watu wamekubali kuunguzwa na moto na mafuta, lakini anambia Mungu wangu na Mungu wako Allah. Sisi bithamani baksin darahima maaduda, pesa ndogo mtu anarubuniwa amtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba ridwanullahi alaihim kwa pesa fulani tu, au mpaka mwisho, au kupata jambo fulani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, fani wa iyyakum min alayati wadh-dhikril hakim. Tunasema msemo huu, turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu, na hii Isra na Miraji iwe ni mfano kwetu. Yeye ni msamehevu mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, watukufu wa Islam, hivi ni visa vizuri katika visa vilivyozungumzwa ndani ya Qur'ani, na lengo linuthabbita bihi fuadaka, ule moyo wako uwe na imani, uwe na nguvu, na imani yenyewe imani ya mwanga wa sharia, sio imani ya upotovu. Tukimalizia havishi mambo haya, lakini nikuhamisheni, nikuleteni pale msikitini, ndio Mtume kafika katika msikiti wa Masjid al-Aqsa Palestine, kafika sallallahu alaihi wasallam.
Akaingia na Sayyidina Jibril, akaukuta msikiti umejaa kama hivi. Wahushira lahu jamiu al-anbiya wal mursalin. Hadithi na ukisoma katika Isra Miraj, katika Sahih Bukhari utayakuta hayo. Mwenyezi Mungu ni muweza, kawafufua mitume wote wakaja pale kwa ajili ya Mtume Muhammad. Tunasema hivyo ndio sawa, maana hawakufufuliwa kabla hapo. Na aliwakuta pakaadhiniwa, pakasaliwa, pakakimiwa. Akageuka Sayyidina Jibril alayhi salam kutafuta nani atakuwa imamu. Hapo vigogo watupu, miamba mitupu, mitume hiyo kina Musa, kina nani mbalimbali. Na hapa baadhi ya watu watatia shaka, lakini naambia Isra na Miraji peke yake katika hukumu ya sharia ya Kiislamu muujiza, ni muujiza, kila mmoja lazima aamini, maana umeelezwa ndani ya Qur'ani na katika hii Mi'raji, katika wanajmi idha hawa mpaka mwisho kusoma. Alipogeuka Sayyidina Jibril alayhi salam akamshika mkono mtume wetu sallallahu alayhi wasallama awaongoze, kwa maana awasalishe mitume yote. Hapa wanazuoni wanasema ni alama na ni dalili kwamba yeye ni kiongozi mkuu wa mitume yote. Ya imam ar-rusul, aliitwa hivyo imamu wa mitume. Kisha baada ya kutoa salamu, mitume ile yote ikaombwa imshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja katika wale alianza. Kwa mfano Nabii Suleiman alisema, Mungu kanijalia mimi ufalme na ilmu na utume, upepo na utuma, ndege ninajua lugha zao na watuma, majini najua lugha zao na watuma, binadamu na wengine kina Musa wakasema tumezungumza na Mwenyezi Mungu. Kullu wahidun minhum athna bi rabbih, alijisifu kwa Mola wake. Ilipofika zamu ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, na aliambiwa na mwenyekiti wa mkutano ule alikuwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, yani ndio Abul Anbiya, baba wa mitume yote alikuwepo. Akamwambia, ya Muhammad, kila mmoja kati yao amejisifu kwa Mola wake, na wewe sasa zamu yako. Akaingia mtume sharaa fi awsafihi, akaingia katika kutaja sifa zake, vitu alivyomjaalia Mwenyezi Mungu. Akataja mengi, lakini miongoni mwa haya amemjaalia Qur'ana tibyanan likulli shay. Qur'ani muujiza mkubwa, mna kila kitu, inajitafsiri mpaka mwisho wa dunia. La pili kasema, ummati wangu ndio wa mwanzo, ndio wa mwisho kuja duniani, wa mwanzo kuingia peponi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hawaingii watu wote peponi mpaka waingie ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ummati wangu vile vile Mungu kaujalia qulubuhum anajiluhum, vifua vyao ndio vitabu vyao, wanahifadhi Qur'ani kama mnavyoona. Nyimati za nyuma walikuwa hawawezi hilo. Vile vile akasema Mwenyezi Mungu amejalia popote pale itapowakuta sala watasali. Nyimati zilizopita walikuwa hawana ruhusa ila msikitini, sisi hata jangwani utasali. Na vile vile Mwenyezi Mungu kajalia hawatoangamizwa kama walivyoangamizwa nyimati zilizopita nyuma, Adun wa Thamud na wengine mbalimbali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mpaka yale Mungu alomjalia kusema. Akasema Nabii Ibrahim, mzee wao, kiongozi wao, bihadha faddalakum Muhammad, kwa hili Muhammad amekushindeni, mbora wenu yuko mbele zaidi kuliko nyinyi. Maneno haya kasema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka pale na ngazi nyingine, Buraki wamemwacha pale pale, kaondoka na hiyo miaraji. Miaraji ni ngazi, si ngazi kama hizi ngazi zetu, ni lifti ya aina yake, hajapata kuiona binadamu yoyote uzuri wake duniani, haijatokea. Namna utavyofikiri haijafikia ngazi kama hiyo, maana ni lifti inayokwenda ndani yake mna kila kitu. Imekutana na mitume yote, imeisalimia, imemsalimia kwa mara ya pili tena katika mbingu saba. Na hili ndio lengo tulosema mwanzo, kapewa Isra na Mi'raj nini? Limuondoe huzuni, ambao huyu Musa alipata shida kama wewe, huyu Ibrahim alichomwa moto, huyu Nuhu watu wake walimfukuza, huyu mpaka mwisho. Lakini alipokutana Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alitamani Nabii Musa awe katika ummati Muhammad, alitamani. Hadithi ndugu zangu ni ndefu. Leo mimi nimefungua pazia kama mzee wenu, lakini vijana wangu Ijumaa zinazokuja wataendelea na jambo hili mwezi mzima, ili kila siku uondoke na faida. Kila siku mimi namalizia kwa dhikrullah, faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika wingu wa saba, alimkuta mtu amezama katika nuru ya arsh. Wakati ule Sayyidina Jibril alikuwa hakufika pale. Alimwambia alipofika wingu wa sita, mimi hapa ndio mwisho, Mungu amenipa kibali, lakini hapa ndio mwisho, huko nenda mwenyewe. Ikawa mtume anaenda tu, akafika mahali ndo akamkuta mtu juu ya wingu wa saba emezama katika nuru ya arsh. Hana mtu wa kumuuliza, mwalimu hana. Akanauliza nafsi ya amalakun anabiyun, huyu ni mtume? Akasikia sauti kwa mbali, la, hapana. Malakun, malaika huyu. Akasikia sauti kwa mbali, hapana. Nani basi huyu? Akasikia sauti inamwambia huyu ni mtu katika ummati Muhammad. Amepanda cheo hiko, hata Sayyidina Jibril hajafika pale, kwa mambo matatu mpaka akafika hapo. Kwanza ilikuwa qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umeshikamana na misikiti, swala ya jamaa, kila swala hana kusema analipa, anamuwahi imamu katika takbira ya mwanzo ya takbira ya ihram. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili ilomfanya bwana huyu awe hapa, walam yastatib walidayhi, hakupata hata siku moja kuwatukanisha wazazi wake wawili. Maana ukimtukana mzazi wa mtu atatukana mzazi wako, ukifanya ovyo yule mtoto wa nani hivi. Huyu hakuwahi kufanya hivyo. La mwisho ndio nalokusudia vile vile, dhikrullah, kana lisanuhu ratban bidhikrillah, alikuwa ulimi wake laini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, akiwa barabarani, akiwa nyumbani, akiwa ofisini, akiwa msikitini. Sasa haya yote tunafundishwa sisi, isiwe mpaka uwe katika swala tu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, Mwenyezi Mungu anasema wa qu'udan wa ala junubihim, wanamtaja Mwenyezi Mungu wakisimama, wakikaa, wakilala, wakifanyaje. Hivi ndio ilivyokuwa, akafikia eneo lile. Kwa hivyo ile dua ichanganye na dhikru kitu kimoja. Muombe Mwenyezi Mungu fi sarra wa dharra, shida raha, Lakini kuona nyiradi mbalimbali, ukifika kwa mashekhe utapewa hizo. Ala wasallu ala sayyidil awwalina wal akhirin. Waqad amara Allahu azza wa jalla faqala fi kitabihi al-mubin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya marra sallallahu biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad. Wallahumma an khulafaihi ar-rashidin al-mahdiyyin alladhina yahduna bil haqqi wa ya'dilun, sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, sayyidina Umar ibn al-Khattab, sayyidina Uthman bin Affan, sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in, wa sa'ir ashabi rasulillahi ajma'in, tabi'in tabi' tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan yawm ad-din, wa anna ma hum bimannika wa karamika wa judika wa ihsanika rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, المسلمين والمسلمات، على أحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أدم الأمن والاستقرار والسلامة في بلادنا، اللهم في بلادنا خاصة، Tanzania خاصة، وسائر بلاد المسلمين عامة، ورحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.